Asante kwa kuitazama OTV. Katika vitu ambavyo vinafanya Afrika kuwa moja kati ya bara ambalo lina vivutio vingi sana, utamaduni ni moja kati ya vitu ambavyo vinaifanya Afrika ionekane kuwa ni bara la pekee sana. Sasa katika kupitapita huku na kule, nikawa nimekutana na moja kati ya stori ambayo kiukweli ilinisisimua sana na kutamani kukujuza wewe msikilizaji na mfuatiliaji. Na leo nakuletea kabila ambalo lina utamaduni wa aina yake. Kabila la Ovahimba ambalo linapatikana kaskazini mwa nchi ya Namibia katika mikoa ya Kunene na Omusati, wana utamaduni wa kuwapokea au kuwakaribisha wageni na wageni wa kiume kwa kufanya nao mapenzi, wakiamini kwamba hiyo ndiyo heshima kutoka kwa mgeni. Mgeni wa kiume anapowasili pale kijijini ama katika hiyo jamii, kwa siku ya kwanza huandaliwa chumba na kisha kupewa mwanamke au binti ambaye hajaolewa. Lakini kama kwenye familia aliyofika mgeni hakuna mwanamke ambaye hajaolewa, basi wanaume wa familia hiyo hupiga kura ili mmoja wao amwachie mgeni chumba chake alale na mkewe. Lakini iwapo kama kwenye familia hiyo yupo mwanaume mmoja, yaani baba na familia, itabidi basi amwachie chumba chake mgeni aweze kulala na mke wake. Asubuhi huwa ikifika, basi wenyewe huwa wanafanya ukaguzi ili kuweza kujua kwamba je, mgeni aliweza kufanya mapenzi. Lakini kama iwapo itabainika kwamba mgeni hakufaidi chochote ama hakupewa chochote, basi yule ambaye alistahili kufanya hivyo, basi watarudia kulala siku ya pili yake. Ebana, nikaona ni share na wewe utamaduni wa wenzetu ambao wanapatikana kule nchini Namibia, moja kati ya makabila ambayo yana utamaduni wa aina yake. Ebana, mimi nikushukuru sana kwa time yako na nikutakia wakati mwema pia mtazamaji ambao unatufuatilia kupitia OTV Tanzania. Mimi naitwa The King Voice. Usisahau kulike, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza pia kupata taarifa zetu. Hadi wakati mwingine.